Jamii inapotoka, jamii inaharibika. Sisi tuchukue jukumu kupitia vikao mbalimbali kufanya tathmini na kujadili maadili ya watoto wetu katika maeneo yetu. Tunaona viongozi wetu na watendaji wa serikali wanafanya hiyo kazi, lakini sisi kama viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi tuna jukumu hili kuhakikisha jamii inayotuzunguka inakuwa na maadili ya Kitanzania. Unamkuta kijana wako anatoka ndani ya nyumba, kijana wa kiume ameshusha suruali mpaka mwendo wa kutembea sasa anabadilisha. Wenyewe vijana wanaita mlege. Mwenyekiti wa vijana wa mkoa yuko hapa. Hayo ni kundi la vijana wake. Kwa hiyo tuchukue fursa ya kukaa vikao na kuyajadili haya mambo. Tusiwaachie viongozi wa dini peke yao, tusiwaachie viongozi wa serikali peke yao. Sisi kama Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake tunao wajibu wa kuhakikisha tunayajenga maadili na nidhamu ya vijana wetu, ya jamii yote inayotuzunguka. Vinginevyo huko tunakoelekea hatuwezi kuwapata wazee wenye hekima, kwa sababu kama kijana alianza kwenye ujana huu, atakapozeeka inakuwaje? Anakuwa mzee ambaye hana maadili, kwa sababu ujanani alikuwa na shida. Kwa hiyo nawasihi sana viongozi wa UWT mkoa, wanachama na wananchi wote mliohudhuria katika kongamano hili, hiyo ni mojawapo ya kutafakari na kujadili jamii yetu inaenda wapi, hususan mkoa wetu wa Ruvuma tukoje. Lakini tunapojadili masuala ya kiutamaduni, lazima kulinda mila na desturi zetu rafiki. Zile mila rafiki sasa zinapotea, utamaduni wetu unapotea. Nashukuru leo wakati naingia hapa nimepokelewa na vikundi vya ngoma, manake vya utamaduni. Na juzi tu tarehe 27 ya mwezi wa pili mkoa wetu uliadhimisha miaka 118 toka vita vya Majimaji vitokee katika dunia hii au katika nchi yetu. Na katika maadhimisho yale msisitizo mkubwa ulikuwa ni kulinda mila na desturi zetu za Watanzania. Sasa niwaombe sana kupitia kongamano hili pia tugusie swala la mila na desturi zetu. Desturi mbaya hazina ruhusa, lakini kama ziko desturi njema ambazo tunazijua na utamaduni wetu ambao unalinda heshima ya mkoa wetu na nchi yetu, ni muhimu sana kuzihuisha na kuziimarisha katika maeneo yetu.